Kweli nina faraja kubwa sana kwa lililofanyika hili, jambo ambalo hakika tuliweka nia zetu na maazimio yetu kwamba Mwenyezi Mungu akituwafikisha tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani na tuukaribishe. Hili alilolifanya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan la kuwakirimu na kuwapa futari mayatima kwa muda wa mwezi mzima ndilo la sawasawa, kwa sababu hawa ni wahitajia zaidi. Tafsiri na falsafa nzima ya kufuturisha watu hawaielewi. Wanajua kufuturisha ni kuwaita watu wenye fedha zao, watu wenye vyeo vyao, watu wenye personality zao, kumbe lile silo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sharru taami taamul walima, chakula kibaya ni chakula cha karama. Kwa nini kimeitwa chakula kibaya ni chakula cha karama? Kimeitwa chakula kibaya ni chakula cha karama kwa sababu wanaitwa wasiohitajia, wanaachwa wanaohitajia chakula. Kwa hivyo mama yetu alichokifanya cha kuwatafutia mahitaji wenye uhitaji na ahadi aliyotuahidi ya kutunisha mfuko wetu, dua ya yatima hairudi hata siku moja. Dua ya mjane pia vile vile, kwa sababu ni mnyonge. Kwa hiyo na huyu ni rais wa wanyonge, na ndio maana amethamini hili, tukaona tukae tupongeze mwaka mmoja alokuwa madarakani akafanya ya miaka 100. Mwaka mmoja amefanya miaka 100. Kwa hiyo dua ya leo ilikuwa ni special kwa ajili ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Mama Yuko Kazini.